MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Channel ya MB Tiba Ministry, na leo nimekuletea somo linalozungumzia madhara ya kupendelea vinywaji vitamu. Vinywaji vitamu kama vile vinywaji vya baridi kama vile soda na vinywaji vingine, unavyovipendelea vinaleta madhara mengi sana, lakini leo nitakuelekeza madhara manne tu. Ya kwanza, unavyopendelea vinywaji vitamu manake unakuwa kwenye hatari ya kupata unene. Unene kivipi? Kwa sababu unapoongeza vinywaji vitamu manake unaongeza chanzo cha calories ndani ya mwili, ambao hii calories haihitajiki kabisa, hivyo inapelekea kuongezeka kwa uzito. Mtu anajikuta uzito tayari umefanyaje? Umeongezeka. Lakini madhara ya pili tunasema unakuwa kwenye hatari ya kupata kisukari namba 2. Kivipi unapata kisukari namba 2? Unapoongeza sukari ndani ya mwili au vitu vitamu, vinywaji vitamu, manake unaongeza uzito. Unapoongeza uzito unakuja unapelekea resistance katika utendaji kazi wa insulin. Na insulin ikifeli kufanya kazi vizuri, manake automatic unajikuta unapata kisukari namba 2. Namba 2, kisukari namba 2 ni kile kisukari kinachowapata watu wazima. Umezaliwa hauna kisukari, lakini it reaches a time unajikuta una kisukari. Lakini madhara ya tatu tunasema unakuwa na matatizo ya mifupa, inapelekea kupata matatizo ya mifupa. Kivipi? Kwa sababu unapoongeza sukari ndani ya mwili inapelekea kuleta ukinzani wa utendaji kazi wa vitamini D, ambao vitamini D ni muhimu kabisa katika kuimarisha mifupa. Hivyo unajikuta unakuwa na matatizo ya mifupa. Madhara ya nne na ya mwisho ni kwamba unakuwa na changamoto au maradhi ya moyo. Kivipi? Kwa sababu unapoongeza calories au unapoongeza sukari ndani ya mwili, manake inapelekea kuongeza pressure. Pressure kwenye moyo, na pressure ikiongezeka kwenye moyo inapelekea kuathiri mishipa ya damu, na mishipa ya damu ikiathirika, manake ile moyo unakuwa na stress katika utendaji kazi wake, na hivyo unajikuta unakuwa na maradhi ya moyo. Hayo ni madhara manne ambayo unapopendelea vinywaji vitamu vilivyotiwa utamu, manake unayapalilia ili kesho kesho kutwa yakupate. MB Tiba Ministry, maisha na afya.